Sana. Ungepaswa uende mbali sana. Ungepaswa uende mbali sana. Ungepaswa uende mbali sana. Alafu ni disappointment imetokea mara ya kwanza na ya pili. Pete, pete, pete. Somebody with pete hapa. Tulia tu. Wewe tulia. Hey! On the floor! On the floor! On the floor! Chini! Nakuangusha chini. On the floor! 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 Who are you? Who are you? Who are you? Wewe nani? Wewe nani? Wewe nani? Come here, njoo hapa. Njoo hapa. Who are you? Who are you? Wewe nani? Wewe nani? Kila agano la pete, toa. Toa hiyo nguvu kwenye mikono. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. On the floor.
Niache Bwana, niache.
Wewe nani? Wewe nani?
Ni mumewe Bwana, mimi nilishamwoa chini ya bahari ulishamweka.
Oh. Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Acha hii.
Umeingiaje hapo?
Sharifu miaka.
Okay, umeingiaje hapo? You spiritual man. Umeingiaje hapa?
Nilimuoa akiwa bado binti na watoto watatu naye basi.
Okay, ni agano gani limekuingiza hapo?
My God, shall be content my soul. The kindness.
Okay, ni agano gani limekuingiza hapo? Pick out. Uliwezaje kuingia hapo? Nasema uliwezaje kuingia hapo? Uliwezaje kuingia hapo? Speak out. Leta yule brother pale chini. Hii ni family spirit kwa brother. Nasema umeingiaje hapa? You strong man. Hii ni family spirit. Hakuna mtu alienda kwenu. Mna struggle sana.
Kweli, ni kweli.
Ni watu mna struggle sana. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. Alafu kuna wakati unajiuliza haya matatizo nilionayo ni mke ameyaleta. No, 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 no. Ni right person kabisa.
Amina.
Leta huyo. Leta. Yeah.
Ni kweli.
Anakublame sana kwa vitu vingi. Na mpaka wakati mwingine anasema sio mtu sahihi. I can see it.
Ni kweli mtumishi.
Mungu anasema ni mke sahihi kabisa huyu.
Amina mtumishi.
Mungu anasema ni mke sahihi kabisa huyu.
Asante Yesu.
Thank you, Jesus.
Hii ni family spirit ndio inakusumbua.
Amina mtumishi.
Mtumishi, ni kweli kabisa unachokiongea. Ni kweli kabisa mtumishi, mpaka alisema kwamba mpaka Mungu amsemee, alisema ni mpaka Mungu ajidhihirishe kwa mtumishi wa Mungu aongee hicho unachokiongea.
Asante Yesu.
Nikamwambia ipo siku mtumishi wa Mungu ataongea kweli. Yaani unachokiongea mtumishi ni kweli kabisa.
Wakati mtu amejiconnect na madhabahu, vyote vilivyoko ndani yake vinakuwa revealed. Siku zote ana blame huku ndani, anasema sijaoa mtu sahihi, sijaoa mtu sahihi.
Ni kweli kabisa mtumishi.
Anasema matatizo nilionayo ni mke wangu ameyaleta.
Ni kweli kabisa mtumishi. Yaani ni kweli kabisa mtumishi.
He's the right person, na mshukuru Mungu usingeenda mbali kama sio huyu.
Nashukuru sana mtumishi.
Usingeenda mbali kama sio huyu. Usingeenda mbali kama sio huyu.
Nashukuru sana.
Thank you, Jesus. Asante Bwana Yesu kwa kuniona. Asante Mungu kwa kunihudumia. Usingekuwa wewe.
Navunja kila utumwa wa kifamilia. Navunja kila utumwa wa kifamilia. Achia uchumi wao. Achia uchumi wao. Achia uchumi wao. Achia uchumi wao. My brother njoo. Huyu. Huyu mtoto ni nani? Una watoto? Unarudia tena ulichokisema. Yeah, hicho tunauliza huyu mtoto ni nani? Wapi huyo mke wako? Wakati mwingine kuna kuwa neema ya kuhudumia ndoa leo. You see, Mungu anasema ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto. Ni mtoto, ni mtoto, ni mtoto. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. Ukicheza na past inaweza ikafunga kila kitu.
Ukicheza nafasi inaweza ikafunga kila kitu. Mmekuwa blocked kwenye eneo la tumbo na shida sio shida nyingine, ni huyu mtoto wa huku nyuma. Umenielewa nilichokizungumza? Kilicho block sio kitu kingine, ni huyu mtoto wa huku nyuma. Kwa hiyo you have to find reconciliation na huyu mtoto. Chukua huyu mtoto kama mtoto wako kama unataka kwenda mbali.
Nimekuwa nikimuomba huyo mtoto lakini mamake hataki.
No, kitu kishakuwa revealed, hatuna namna yote ya kukishughulikia. Lazima huyu mtoto ukubali kumpokea kama mtoto wako.
Nilikuwa nasema mtoto huyo aje awe wa kwangu, sina mtoto, lakini mama yake
Mimi ninachosema shida ya wewe kutokuwa na mtoto ni huyu mtoto wa huku nyuma. Ninakufahamu brother. Tumewahi kuzungumza. Mimi nimeelewaje kuna mtoto? Lazima ujiulize sana. Hakuna namna yoyote, hakuna namna yoyote huyu anaweza kafunguka hili tumbo nje ya kumchukua huyo mtoto. Hakuna namna yoyote ile. Tafadhali niletee huyu mtoto na mama yake kesho. Naomba wawe guest wangu kesho. Wako wapi? Yuko Dar es Salaam. Naomba kumuona huyu mama na huyu mtoto. Ni lini tutakuwa Dar es Salaam? Ijumaa ile semina kabla ya Mwanza. Plani namna yote nimuone huyu mtoto na mama yake. Asante. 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 Vitu wana wa Mungu, vitu vingine vinavyosimama kama hindrance kwenye maisha yetu ni vile vitu tusivyovijua kabisa. Vitu vingine vinavyosimama hindrance kwenye maisha yetu ni vile vitu tusivyovijua. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Kwa nini nataka kuomba kwa ajili ya ndoa na sikuja kwa ajili ya ndoa? Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Weka tena kesi nyingine ya ndoa hiyo. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Asante. Huyu naye ni mtoto tena. Jamani. Leta mafuta hapa. Kama una mafuta leta mafuta. Huyu naye ni mtoto tena. Leta mafuta. Niulizie huyu mara moja. Huyu naye ni mtoto. Yeah. Mtoto tena. Ni kesi ya mtoto tena. Alafu huyu ni spiritual husband. Ni spiritual husband ndio anamtesa, sio shida nyingine. Leta mafuta hapa, nilikwambia tangu jana kuhusu mafuta. Hebu hawa watu wa ndoa wote waje mbele. Njoo na wewe, huyu alitufungulia mlango. Wale watu wote wa ndoa wenye kesi za ndoa njoo mbele mara moja. Kama una kesi ya ndoa njoo mbele. Yule mama mwenye spiritual husband pale ni huyu. Yule alikuwa pale katikati. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. My sister, wakati mwingine kuweka akili kwa wanadamu, kila kitu kinaisha kwenye maisha yako. Thank you. Thank you, Spirit. Kila nguvu inayotoka kwao, kila nguvu inaua watoto kwenye hili tumbo. Any miscarriage spirit, katika jina la Yesu.
Any miscarriage spirit. Any miscarriage spirit. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. No more pain, no more suffering. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. Your spiritual husband. Haya, ondoka kwenye mwili. Aga kwenye mwili. Aga kwenye mwili. Haijalishi agano liloingia. Thank you, Spirit. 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 Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Come out! Any strong man. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. Kwa nini umekuja kwenye kesi ya ndoa? Huyu mguse. Nisikilize. Kwa nini umekuja kwenye kesi ya ndoa na wakati sio ni ndoa? Na kusemesha, kwa nini umekuja kwenye kesi ya ndoa na sio ni ndoa?
Mtumishi, naomba nimsaidie.
Nani anataka kumsaidia? Hebu ndio.
Mimi hapa, huyu ni wifi yangu, ni mdogo wake na mume wangu wa mwisho, anaishi na mume hapo alipo.
Ehe. Ehe.
Ehe, alitolewa tu posa.
Hajafunga ndoa, ametuleta
Kwa hiyo yuko nyumbani kwangu kwa ajili ya kujitazamia kujifungua, ila ana changamoto.
Kwa nini anaishi kwako?
Amekuja kwa ajili ya kujifungua kule kwa ukweni, kuna changamoto yeye mwenyewe.
ukweni, kuna changamoto.
Nataka nipate hiyo changamoto ni nini, kwa sababu spiritually hakuna ndoa. Sasa kwa nini hakuna ndoa na amekuja kwenye kesi za watu wa ndoa? Ni kitu gani kinatokea huko ukweni?
Yaani kwa kifupi ni hivi.
Anaweza kuzungumza? Kitu gani kinatokea?
Wanalazimisha kutumia dawa za kiukoo ili nimlinde mtoto aliye tumboni.
Saidia sianguke. Hamtaua huyo mtoto. Toka kwenye ile tumbo. Toka kwenye ile tumbo. Come out. Achia mtoto. Achia mtoto. Achia mtoto. Huyu mtoto adeliver kwa wakati, azaliwe kwa wakati. Hautaua huyu mtoto. Hautaua huyu mtoto. Mighty name of Jesus Christ. The mighty name of Jesus Christ. Huyu ni mtoto wa kiume. Thank you, Spirit.
Amen.
Thank you, Spirit.
Na ni kweli mtumishi, siku amepitiliza.
Thank you, Spirit. Huyu nataka aende leba leo. Thank you, Spirit. Swift deliverance. Asante kwa kuniona. Thank you, Spirit. Huyu bado atahitaji deliverance. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. Tulia tu. Hii laini ya mbele pia kuna mtu yuko na tulia, hii laini hapa kuna mtu yuko na uchumba wa muda mrefu. Tulia, hii laini ya mbele tulia tu. Wewe tulia. Tulia. Kuna mtu wa muda mrefu. Thank you, Spirit.
Jambo likishakuwa revealed kiroho halina uwezo wa kukutesa tena. Thank you, Spirit. Thank you, Spirit. My sister, uko kwenye uchumba? Uko kwenye uchumba? Hii ni disappointment spirit. Spirit.
Huyu ni tajiri,
Okay, wewe ni nani unayezungumza?
ni mama mmoja hivi, naitwa Mama Jessica.
Jina lako ni nani? Wewe umeingiaje hapa? Speak out! Umeingiaje hapa?
Tulikuwa tunamwonea wivu baada ya kuolewa.
Okay, umefanya nini kwenye maisha yake? Umefanya nini kwenye maisha yake? Speak out.
Kila nilivyokuwa namjaribu nilikuwa nashindwa,
Okay, umefanya nini kwenye career yake?
lakini nilikuwa namfuatilia kwa muda mrefu, lengo lake asifikie pale
Kitu gani kimekuingiza? Kitu gani kimekuingiza hapo? Kitu gani kimekuingiza hapo? Speak out. Nasema kitu gani kimekuingiza hapo? Speak out. Kitu gani kimekuingiza hapo?
Tuliingia kwa ajili ya kufuatilia nyota yake.
Okay, umeingiaje? Kwa njia gani? Umeingiaje? Moja, umeingiaje? Okay, unasema mmeingia mko ngapi? Mko ngapi? Evil spirit. Mko ngapi? Mko ngapi? On the floor. On the floor. On the floor. On the floor. Haya, achia maisha yake. Achia, ondoka. Wewe unazungumza sasa nani? Evil spirit. Hii nayo ni failure at the age of 12 years. Hakuna kitu kinaenda. Hebu sema ninahitaji rehema Mungu. Ninahitaji rehema Mungu. Na neema. Kwa ajili ya maisha yangu. Kwa ajili ya maisha yangu. Ninahitaji neema Mungu. Ninahitaji neema Mungu. Na rehema. Na rehema. Kwa ajili ya maisha yangu. Kwa ajili ya maisha yangu. Roho yoyote ile. Roho yoyote ile. Iliyojificha. Iliyojificha. Kwenye maisha yangu. Kwenye maisha yangu. Wewe roho. Wewe roho. Uliyekuwa unafanya kazi. Uliyekuwa unafanya kazi. Kwa kujificha. Kwa kujificha. Leo. Leo. Ukajidhihirishe. Ukajidhihirishe. Hebu omba ombi hilo, kila roho iliyokuwa inafanya kazi kwa kujificha leo ikajidhihirishe. Omba, omba, prayer, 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 prayer. Omba, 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 omba. Omba kwa kumaanisha. Toa sauti yako.